Habari gani mfuatiliaji wetu wa Anwaary TV, na leo nakusogezea makala kuhusiana na kipa Ivo Philip Mapunda. Ni miongoni mwa makipa bora katika historia ya soka la Tanzania, akijulikana kwa umahiri wake wa kupangua penalti na kudhibiti mashambulizi hatari. Alizaliwa Novemba 14, 1979 katika kijiji cha Kisa Ushirika. Safari yake ya soka ilianzia katika viunga vya Kisa Ushirika, Tukuyu, Mbeya, mji wenye mandhari nzuri ya milima, mashamba ya chai na hali ya hewa baridi, kisha kusambaa hadi nje ya mipaka Tanzania, akitamba katika virabu kadhaa. Akiwa mdogo alisomea Kisa na Nyororo, kisha akasomea mechanics katika shule ya ufundi Ifunda. Ingawa alipata nafasi ya kuendelea na masomo ya ufundi, aliamua kufuata ndoto yake ya soka. Alianza kucheza Mpuguso Stars, kisha Tukuyu Stars, ambapo aling'arisha kipaji chake kabla ya kusajiliwa na Tanzania Prisons. Akiwa prison aliingia rasmi jeshi la magereza na kuwa koplo, lakini alipotaka kuihama timu alikumbwa na matatizo hadi kufungwa jela. Baada ya kutoka alijiunga na Molo United mwaka 2005, kisha akasajiliwa na Yanga Sports Club mwaka 2006 mpaka mwaka 2009. Alicheza Ethiopia na St George kwa msimu mmoja kabla ya kurejea Tanzania na kuichezea African Lyon. Mwaka 2012 alihamia Kenya na kucheza Bandari FC kisha Gor Mahia mwaka 2013 ambako aliendelea kung'ara. Baada ya muda Kenya, alirudi Tanzania na kucheza Simba Sports Club na Azam FC kabla ya kustaafu soka na kuingia katika ukocha. Katika timu ya taifa, Ivo alichezea Taifa Stars tangu mwaka 2006 na kushiriki mechi zaidi ya 17. Umahiri wake ulichanganywa na ujasiri wake akiwa langoni, huku taulo lake likihusishwa na imani za kishirikina. Ingawa mafanikio yake yalitokana na bidii na mazoezi makali. Safari ya Ivo Mapunda ni ushuhuda wa kujituma na nidhamu kutoka mitaa ya Tukuyu hadi soka la kimataifa. Sasa akiwa kocha, anaendelea kuchangia maendeleo yake ya soka la Tanzania. Jina langu ni Simtov Shabani wa Anwaary TV.